Hizi ndio tarehe za wahubiri matapeli kucollect hesabu yao, kukamilisha mahesabu, alafu na kuanza mwaka kwa gia kubwa, kuanza mwaka kwa kutakata, huku wakiacha waumini wao wakihangaika na madeni ya kila kona kwa sababu ya kukosa maarifa na kubaki na taarifa, tena taarifa zenyewe za kihuni na za uongo. Tarehe kuanzia mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza na wa pili kidogo ni tarehe ambazo wahubiri kwa sehemu kubwa mnaanza kujifanya ni kama hamkumbuki mulioropoka, muliotapika, muliokunya mwishoni mwa mwaka mwingine uliopita au mwanzoni mwa mwaka husika. Narudia tena, kuanzia tarehe mwezi wa 12 na wa kwanza na wa pili kidogo, wahubiri kwa kipande kikubwa, ambao kwa sehemu kubwa mna makundi makubwa ya watu, huwa mnaanza kujifanya kuwa mumesahau mulioropoka, muliotapika na muliokunya wakati mwaka unaanza au mwaka mwingine unaisha. Kipande kikubwa huwa mnasemaga hivi, huo mwaka unaokuja ni mwaka wa kufuta machozi, ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa biashara zako kuinuka, ni mwaka wa kupata watoto, mwaka wa kupata nyumba, mwaka wa kupata gari, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kucheka, mwaka wa kustawi. Na hamtoi maelezo huyu mtu atastawi akizingatia nini. Nyie tu kwa sababu kaja kaingia kichwa kichwa mjini, mnampiga kisawasawa na kumpa taarifa hewa, taarifa za kihuni. Hamtoi maarifa, mnatoa taarifa. Maarifa ni kitu kinachompa mtu kwenda kujua afanye nini apate nini. Taarifa ni kitu kinachompa kujua nini, nani amefanya nini, nani amefanya nini, nani aweza kufanya nini, chaweza kujaje na vitu kadha wa kadha. Huu ndio wakati wahubiri mnaanza kujifanya mmesahau mliwaambia nini, na amwaulizi watu hao kwamba tulichokuambia mwaka jana kimefanyika. Mnaanza kutafutiza waliohongwa, naanza kutafutia waliokuapua mahali, walioiba mahali, kimalaya malaya, vimalaya malaya, vitapeli tapeli, vizi ndo mnavitengeneza. Sema mwaka huu nabii alitabiri hivi, amepata hivi. Mimi wanasema hivi, unabii wa nyie vihuni, nyie vihuni. Najua mwanangu ameondoka duniani kwa sababu ya kuwaita vihuni. Imetajwa eti nyie ni ma VIP, mna uwezo wa kuzicontrol serikali na mamlaka, na zikamfanyia zinachotaka mtu anayewaita wahuni. Swali ambalo huwa najiuliza ni kwamba mnatumia Biblia hii ambayo naijua mimi au Biblia zenu zina maruerue mahali? Kwa sababu huwa nasema mkikashifu Biblia, mimi niliye mjumbe wa kweli, wa kweli ambaye na roho yako inakubali na roho ya serikali inakubali, wanajua mimi ni mjumbe wa kweli. Mimi nikwambia, na mimi nitakukashifu kwa niaba ya Mungu na kwa niaba ya Biblia. Biblia imetaka mtu apate vitu bila kuwajibika kwa namna fulani, apate kwa sababu amekuja kwako wewe tapeli. Haya, swali langu liko hapa. Mliposema watapata vitu mwaka huu, wamepata? Tuje mmoja mmoja aliyeko hapo, amepata vile ambavyo alijua atapata, amepata? Kwa nini mnajifanya mmesahau? Kwa nini mnajifanya mmesahau? Mnaunga juu kwa juu. Mwaka huu ulikuwa kulia, mwaka huu haujakwenda vizuri, mwaka ujao ni wa kutajirika, wa kupata.
Halafu sasa mlivyo vikatili, mwezi wa kwanza ndo mwezi mgumu wa watu kupeleka watoto shule. Na mijitu yenu haina akili. Tarehe 25, tarehe 1 inakuwa imenunua minguo, inakuwa imekula vyakula, imekopa madeni, imesafiri kipumbavu pumbavu kwenda katika mazingira ambayo yani holiday ama outing ya mtu wa Mungu ni ibada, ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Outing ya wacha Mungu ni ibada, lakini mijitu yenu isivyo na akili, linasafiri safiri ovyo, linanunua minguo ovyo, mavyakula ovyo, lidunia kichwani, lidunia akilini, lidunia kwenye macho. Haya, mijitu yenu ina madeni ya mwisho wa mwaka kwa sababu ya ujinga. Ujinga, nimekuambia mijitu yenu haina maarifa, ina taarifa za vinavyoweza kufanyika. Maarifa yanakufanya wewe uwe makini kufanya kitu fulani ili kitokee kitu fulani. Na kumcha Bwana sio chanzo cha taarifa, ni mwanzo wa maarifa. Na kusomea hapa maandiko ujue maarifa walipokuwa nayo walifanya nini. Mali, mafanikio kanisani paitakiwa watu waingiziwe maarifa. Yeremia anasema nitawaletea mchungaji ambaye atawarisha kwa maarifa, sio kwa taarifa. Kwa maarifa. Sasa nyie mijitu yenu haina maarifa, limetumia haya kusomesha watoto, nasomesha kwa mkumbo na mimi ionekane watoto wanasoma. Una uwezo, watoto wanasoma, unakopa, unaviacha vitoto viko shule, unajinyonga kwa madeni, unatoroka kwa madeni, unakufa kwa presha, kana kwamba elimu yenyewe hii ambayo ni kukosa maarifa tu. Sikatai kusoma hii elimu ili upate kibali. Nitakuja na topic inayosema kwamba shahada ni kibali cha ukwamishaji mambo, kibali wanachotoa wazungu kwa ajili ya kukwamisha mambo ya nchi yako, watu wako, ili kutetea masilahi yao. Ndio usomi. Na nadhani unapigana hivyo ukope na wewe ukarasimishe mwanao akausi, kwa sababu watoto wetu, watoto hawa tunaosema wafanyakazi walio na vyeo na nafasi kadha wa kadha, hawapelekee nchi zetu kuendelea, hawapelekee nchi zetu kuendelea, wanapelekea nchi zetu kufilisika. Na kila anayepigana kufanya vizuri anawekewa tozo, anawekewa kodi, anawekewa nini. Wenyewe jamani, umesomea wewe madini haya, kama mchimbaji mdogo mdogo huyu asiyesoma anachimba kilo 5 kwa mwezi. Kwa nini wewe usichimbe kilo 200? Umesoma, usichimbe kilo 500? Tuna bandari, tuna nini, tuna nini. Badala ya usomi wetu uingize utajiri. Viko vinchi vinachimba, vina bahari kwa sura kama ya kwetu, vinachimba mafuta tu, watu wake hawana mrundikano wa maluweruwe haya ya tozo, kodi na, lakini wana kipande cha kuchimba mafuta tu, kipande cha kuchimba gesi tu na vitu kadha wa kadha. Sisi hatusomi kupata maarifa, tunasoma kupata taarifa za nini kiliwahi fanyika, waliwahi fanya mwaka gani. Mtu akifanya lolote jema sasa hivi, hapana, sheria, taratibu, kanuni za mwaka gani, sheria, taratibu, kanuni jema kati ya sheria hizo na ili inayofanya ni lipi? Ili jema, lakini sheria, kanuni, taratibu. Hivyo ndio unaenda kukopa sasa, kukopa ukasome, wakasome. Sikatai, sijui, ila ninachojua huna maarifa. Sababu maisha ya haki wakati mwingine hayako huko, maisha ya utapeli na ukwamishaji ndio pengine yako huko. Maisha ya haki yako tu popote utakapoishia shule, komaa na kazi halali na za haki. Komaa na kazi halali na popote utakapoishia, popote utakapoishia, darasa lolote, kidato chochote, shahada yoyote, popote utakapoishia, maisha yanawezekana. Sababu mwanadamu ulizaliwa ukiwa genius, uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Tunapotokea tu hivi, Tuna akili, tuna shahada na stashahada, ni maprofesa wa kutoka kwa Mungu mbinguni. Tunafanana na Mungu. Mungu ana shahada gani? Ana degree ngapi? Yuko kamili, ndio hautoshi. Nikwambie tu kwamba ni mwezi na wakati wa matapeli kufanya utapeli. Mlishawaambia watapata vitu gani gani na gani na gani. Wamepata? Hapana. Kwa nini hawajapata? Ni kwa sababu vitu haviji kwa sababu una taarifa kwamba unaweza ukapata. Vitu vinakuja kwa sababu una maarifa ya utapataje, utaingilia wapi, utatokea wapi. Sasa hapa mnaanza kubwatuka tena. Naanza kubwatuka tena. Hey, mwaka 23 ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kucheka, mwaka wa kufanikiwa, mwaka. Sikieni nyie manyumbu na nyie mnaosikiliza nyie. Vitu havija havitokei kwa sababu umeenda kwa tapeli, huyu amekwambia si mwaka na unafanikiwa na nini, na ameleta matapeli wawili watatu waliohongwa, walioiba, waliokopa, walioazima na tumefanikiwa, tumepata hiki mwaka huu, nilitabiriwa, nilikanyaga mafuta, nilikunywa, nilipakaa, tapeli tu. Angalia uhalisia wa watu walioko hapo. Angalia maisha yao, iko na mindara tu kapa kampaka kampaka, lina madeni kila kona. Haya madeni wanasahau, ulikopa, dawa ya deni ni kusahau, dawa ya deni ni kulipa. Watasahau waliokukopesha, watasahau. Ya, nafundisha utapeli ambao siku atakapokuja kutokea kiongozi ambaye kosa atalita kosa, dhambi ataita dhambi. Mtatafuta pa kujificha nyie. Kuleni vizuri sana na hawa ambao pengine wanauona utapeli wenu hadharani na wanamwandama anayejaribu kuamsha watu ili wajikinge na hasara. Watu mwezi wa kwanza wana madeni, nyie mnawaambia haya, ili ukomboe mwaka 2012 ku 23, toa sadaka ya kusafisha mwaka. We una seti gap mapema kabisa, unaiseti mapema. Watu wataingia kusomesha watoto bila maarifa, kwa mitaarifa tu watakuwa na wana mimadeni walionunua minguo ya watoto wao ya kwao na kukopa kula mivyakula kijinga tu, kipumbavu tu. Wakati sikukuu sio hivyo. Sikukuu ya mtu wa Mungu kabisa sio hiyo. Sikukuu ya mtu wa Mungu ni kukiri Mwokozi, kukiri Yesu. Alienda kwa wanaofanya sikukuu ili apate nafasi ya kuwajulisha imekuja sikukuu nyingine. Petro anasema mupate kuburudika kwa kuwako kwake Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 3, kwamba sasa sikukuu na kuburudika, watu hawataburudika tarehe 25, tarehe 1, ama kinachoitwa Pasaka, ama kinachoitwa sijui kipaimara, kinachoitwa sijui harusi, kinachoitwa watu sasa wataburudika kwa kuwako kwake Kristo. Matendo 3:19 anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa mfululizo kwa kwake Bwana. Sikukuu ya mcha Mungu ilihama. Mcha Mungu haburudiki tena, haburudiki tena kwa takataka hizo za sikukuu. Haya, mijitu yenu na madeni sababu ya ujinga uliopitiliza, kukosa maarifa, inaingia kwenye madeni ya kusomesha watoto, na bado lijitu hilo linatoa na hela zingine inakupa wewe tapeli mkuu wa mjini ili asafishe mwaka wako. Anasafisha mwaka wako wewe. Anasafisha mwaka wako wewe mapema kabisa, unakuwa umeshachukua chako mapema, mapema kabisa. Haya, sikiliza nyie nyumbu, maisha yanahitaji maarifa. Maisha yanahitaji maarifa. Maisha yanahitaji utabiriwe. Nianze na andiko hili. Nianze na andiko hili. Nimesoma miaka mingi sana andiko hili. Alafu baadaye nikusome maandiko mengine mawili matatu nimalize. Nimalize nikusomea andiko hili. Manyumbu nyie mnaenda kutoa hela mwaka uwe safi, ukomboe mwaka. Ukomboe mwaka, utakase mwaka, ulinde watoto wako kwa sadaka, utoe sadaka ya mapema ya ulinzi na vitu kadha wa kadha. Sawa. Mimi naongea hela ambayo kwa vyovyote vile roho yako inakubali, roho yako inakubali.
Roho yako inakubali hata kama unanichukia, hata kama mtaendelea kukamilisha. Lakini kwa ajili ya haya ya kukemea uonevu wote unaoendelea mahali popote, mtoto wangu ameondoka kwa ajili ya haya na likesi mahakamani, na lolote litafanyika, kwa sababu likesi lenyewe liko mikononi mwa wanaotaka wafanye wako. Yani kuna wakati wanakuonyesha kabisa, yani twaweza kufanya chochote leo dakika hii, na mimi nasema hilo mtakalolifanya muje mulifanye siku mtakayotaka. Mimi kwa hapa sasa ni kama kondoo wa kuchinjwa, lakini mpaka dakika ya mwisho nikipata nafasi ya kuongea sehemu naweza kusikika, nitaongea yale yale ambayo kwangu ndo ucha Mungu, kwangu ndo ubinadamu, kwangu ndo utu, kwangu ndo haki, kwangu ndo kufuata sheria ambayo hata roho yako inakiri kabisa, roho yako inakiri kabisa, huu ndo utu, huu ndo ubinadamu, huu ndo ucha Mungu, huku ndo kufuata sheria na vitu kadha wa kadha. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafuta amani, aifuate sana. Mtu yoyote apendaye maisha, apendaye na kuona siku njema, auzuie ulimi wake useme hila, usiseme mabaya, na midomo yake isiseme hila. Siku inatengenezwa kwa yale utakayoyafanya. Siku, mwaka unatengenezwa kwa yale utakayoyafanya. Ukiambiwa usifanye mabaya, maana yake usifanye yanayopelekea upate hasara. Usiwe mvivu, usiwe mlegevu, usitumie fedha bila kutumia akili. Fanya kazi kwa bidii, huko ndio kuepuka kufanya mabaya. Mabaya wala sio kule tu unakojua wewe, usisuke nywele, usifunge kilemba, usivae suruali pana, usivae. Mabaya cha kwanza yanaleta hasara kwako mwenyewe. Mabaya yanaleta hasara kwanza kwako mwenyewe na kwa watu wengine. Ndio tafsiri ya mabaya kwa mujibu wa Biblia hii. Wala mabaya sio kubishania misimamo ya ujinga ujinga tu mnayosema sijui watakatifu wa Roho Mtakatifu mnakwenda mbinguni. Mabaya ni vitu ambavyo kwanza vinaleta hasara. Sikia, nimesoma maandiko haya, nikusomee kidogo tu hapa, Kumbukumbu sura ya 4. Maana Mungu alipoleta sheria hakuleta sheria tu tunabishaniana barabarani humu na huku natapeliwa kila kona. Sura ya 4, Kumbukumbu sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hizi ndizo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watasikia sheria na mafundisho hayo, alafu wataona vitu mtakavyovifanya, watakiri nyie mna akili na mna hekima na mna maarifa. Wataona mtakavyovifanya, sio mtabishana nao, huende mbinguni, una dhambi, sisi ni watakatifu. Acha upumbavu we nyumbu wewe. Sheria na kanuni, Mungu aliagiza sheria kwa kusudi la watu kustawi bila kuumiza mtu mwingine yoyote, kuishi vizuri, kuishi kwa mpangilio. Nikusomee Zaburi moja. Nikusomee Zaburi moja. Zaburi moja. Kuishi kwa maarifa, kuishi sio kwa taarifa. Mijitu yenu mnaenda kuipuna, ina madeni, itaishia kukopa mwezi wa kwanza. Wewe umesha set vitoto vyako vinaenda shule international nzuri. Nachukua hukumu iko. Kuleni sana duniani hapa, mwandameni sana mbarikiwa, kwa sababu alijaribu kuwafumbua macho watu wenu mnao watapeli, na nadhani ni kwa msaada wa hizo mamlaka ambazo Zinauona utapeli wenu na zinadili na kupambana na Mbarikiwa. Zinawasajili nyie, zimewahalalisha nyie kwa utapeli wa wazi kabisa, wa wazi kabisa, wa wazi. Na zimesema Mbarikiwa hana hadhi na haki ya kuabudu. Na kwenye mazingira hayo mwanangu ametoweka. Usiseme sana, mi sio nyumbu. Nyumbu ndo ambaye akikamatwa na anajua kupiga kelele ndo kujihatarisha zaidi. Mimi hakuna kilichobaki. Hayo mnayotaka kufanya nimeruhusu mara kadhaa, fanyeni, lakini mpaka siku ya mwisho nitakayoongea, nitaongea habari za utapeli na uonevu na haki na uchamungu kwa kweli. Zaburi 1 mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya ukosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sio kila ombewalo, sio kila ombewalo, sio kila tabiriwalo, kila litendalo, haijalishi ametabiriwa na nani hajatabiriwa. Sheria, maelekezo ya Mungu ni kukupelekea wewe kuwa na uwezo wa kufanya mambo vizuri. Kwenye kufanya mambo vizuri ndiko kuliko na mafanikio ya haki, ya kweli, ya ubinadamu wa kweli, sio wa unyumbu. Sasa punueni ka mwisho, punueni, kwa sababu naingia kwenye kupunwa. Hali zenyewe ngumu, mijitu yenyewe vichwa ngumu. Naingia kupunwa mwaka. Mimi 2007 nilipoingia Dar es Salaam nilipunwa mwaka wa nini? Panda sasa mbegu ya mwaka. Panda. Nikapanda, zilipunwa karibu milioni 16. Na zilikuwa ndo hizo hizo. Kaanza kula mlo mmoja kwa siku. Dagaa tu. Baadaye nilikuwa nimejenga kanyumba. Ndio nikawa hakuna mtu anayejua nina shida. 2007 nilipoingia Dar es Salaam, Bongo, iliyo sababu ya uhuni kutapakaa kila mahala. Wamechukua Kenya, Kenya walichukua mahali fulani huko mbele mbele ya safari huko. Sasa ni mwendo wa kuchezeana tu. Mwanangu, funguka akili. Yoshua anaambiwa kiangalia kitabu cha Torati hiki, ukitafakari mchana usiku, ndipo utafanikiwa kila uendako. Sheria, maelekezo, kanuni, mipango, namna zote za kufanikiwa mwanadamu hazisubiri utabiriwe, zinasubiri uangalie ulitakiwa ufanye nini kwa msaada wa maandiko na kitabu hiki. Sasa sijua, ila mimi nasema huu ni ndo wakati wa kucorrect na kuumiza watu na waonea huruma wanadamu. Nitukaneni, tukaneni, chukueni hatua mnazotaka kuchukua, ila nimejaribu kutaka kuwaokoa na mikono miovu, nimejaribu. Nimekosa lugha kwa leo. Fuatilia vipindi vingine utafahamu nimejaribu kwa sura ngapi na kwa sura za aina ngapi na namna gani. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.